Nikusalimu kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakusalimu kwa jina la Yesu aliye hai. Nimshukuru Mungu kwanza kwamba ametupa uzima, hata ametukusanyiko ni kwa sababu anatupenda.
Kwenye ujumbe wa siku gani ile? Akasema teka nchi na unitume mimi. Kichwa hicho, teka nchi na unitume mimi. Mungu ateke nchi, lakini wa kwenda sasa kuhudumia pale niwe mimi. Teka nchi unitume mimi. Kanisa lake yule baba anaitwa River Valley. The Assemblies of God River Valley, US. Soma Wagalatia, maandiko ya siku zote tu, Galatia 6 mstari wa 9.
Maneno ya Mungu anasema, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Asante sana. Ninakushukuru Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo, umetupa kuiona siku hii hata kukusanyika, tuko mbele zako. Naomba useme nasi, naomba utuhudumie. Amen. Maneno hayo aliyasema Paulo, kawa anasema na kanisa kule Galatia. Galatia jimbo kubwa kabisa, makanisa mengi tu yalikuwa kule Galatia. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Ni muhimu sana kuendelea kujipa moyo na kujipa nguvu katika hii kazi, kwa maana mavuno yapo. Usichoke. Nikawa najiuliza pia, kuna mambo ambayo tungestahili kuchoka, lakini hatujachoka. Moja ni kuvaa. Nimesema moja ya mambo ambayo tustahili tuchoke, lakini hatujachoka ni kuvaa. Daudi, unanielewa bila shaka? Umewahi kusikia mtu sasa nimechoka kuvaa, maana tangu vaa koti hili, vaa shati hili. Hawa ndio sisemi, vaa kitenge hiki na vaa kitambaa hiki, na vaa sendo hii. Umewahi kusikia mtu anasema amechoka? Ndiyo. Mtu anasema amechoka kuvaa? Kwa nini hatuchoki? Kwa nini? Unafikiri kwa nini hatuchoki kuvaa? Tunataka tuendelee kuonekana, tuendelee yani kujipenda, tunajipendezesha, tuendelee kuwa bora. Nani akubali? Mwili tunahangaika nao. Lakini Paulo anasema tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna. Mungu anatamani kuliona kanisa linaongeza mwendo katika kutenda yale anayotaka wafanye. Na si nyingine ni agizo lake kuu, kwamba kwa habari za agizo lake kuu kanisa lake tunafanyaje? Nipo kana msikia yule baba nikana mwangalia, ana mwili wa kawaida tu, lakini anaonekana anajitaabisha sana kwa habari za ufalme wa Mungu. Na nataka watu wa Mungu, nataka mwambie jirani yako usichoke kutenda mema. Hapo siache. Tusichoke, nataka tusichoke. Hiyo tayari ziache. Usichoke. Maana kuna kuvuna usipozimia. Maana yake usipoacha kuyafanya hayo, ukaendelea kufanya, tuna mavuno. Na wote tunatamani Agizo kuu. Akasimama siku hiyo wa mission, kijana yule yuko wapi kule? Yuko Sudani Kusini kwenye vita, yuko na mke wake wako, ametumika miaka 7 Burundi, sasa yuko Sudani Kusini. Anakuambia, anasema ndugu zangu, Sudani Kusini ni shamba lililoiva, limetifuliwa, liko ni nani tu apande mbegu. Anasema mimi na mke wangu tumekubali, hawako kule. Kuja kwenye mkutano kutokea kule Juba, hakuna kinachounga mkono chochote, ni wewe na mimi ambao ndio tumewatuma. Achana na mawazo yako ya kwamba yatosha, sadaka ni sadaka. Umetoa shilingi 5,000 kwenye mission, unajisikia umetoa sana. Ninafuta mawazo yako hayo madogo. Huo kwanza ni ukiukaji wa haki za Mungu. Hapo nimesemaje? Maana kuna ukiukaji wa haki za binadamu. Kitendo tunachokifanya kwenye kazi ya Mungu unafanya hivi. Kwenye kazi zako ukiuliza koti hili peke yake hela zake ina na hii umeona imoka hivi unafikiri ni ndogo. Sasa kwa mali za Mungu tunafanyaje? Mbona tunachukulia kirahisi sana? Unatafuta shati angalau, yani kishangaa kashati nimeona mtani, kwani kashati yako mtu anaweza kusukuma haraka haraka, kanaonesha ni mtu na heshima yake. Yesu upo. Yaani tuwe na mtizamo fulani, tujue haya ndio mema ambayo Mungu anatutaka. Vitu vizuri ni sawa, lakini kwa Mungu tunafanyaje? Kwa nini Mungu tusifanye vitu vizuri? Muulize mwenzie, hivi kwani kwa Mungu tusifanye vitu vizuri? Unaweza nani aliyetoa mfano kwamba kwa mama mkwe mama mkwe unamshikisha buku? Na nauliza ninyi wa mama ambao mmetuzalia watu, unakuta mimi ndio mke wako na kushikizisha 1,000 kama sio matusi yake, yaani kabisa 1,000, yaani mkolere unamshikizisha mama, yaani alafu ni mwanaume kabisa, mpewa huyo mtoto, mpewa mke, alafu unamshikisha mama 1,000 aliyekuzalia tena. Lazima utakuwa una kasoro kwenye akili yako. Na mama atajiuliza akifika, anapokea haangalii pale pale, anafikiri ni hela. Sasa baadaye anakuja kuambia hata huyu mtoto kwamba mwanangu bakatugasa kanuni renga bali kanuni sarau kwanza mahelo yani wala mtu 1,000 siwezi 1,000 kubwa gani? Basi ni 10,000 nimepigika 1,000. Sasa kwa Mungu aliyetupa uzima, Mungu anayetulinda, Mungu aliyetuagiza, tunafanyaje? Kwa nini hatujiulizi? Unarahisishaje? Unakuwa uko huru kabisa kwa Mungu. Ni hatari. Mungu ni Baba, anaona tu kwamba mtoto kwamba na yeye ndiye amekuumba, na yeye ndiye anakulinda, kwamba mbona unadharau hivyo? Kama mama mkwe, kumbe baba mkwe hatupewali sana. Wanapewa pewa sana wamama. Sasa hivi ni kwa nini tunaonewa? Hivi ni kwa nini wewe mama unafikiri unapewa kama unapewa
Mama Tumaini.
Hamuna wewe. Wanakutana mama, hayo mbinyo mama. Anaminya mama. Maana ndio wanaongea ongea na watoto wao. Ukiminya vizuri basi naye kule mtoto wako mambo yanakaa sawa. Mimi nataka kusemaje? Kwamba Paulo ana kitu anatuzamisha, na yule mtu aliyesimama yule akasema kanisa la Mungu tunafanya mambo ambayo Mungu ni chukizo, ila sisi tumechukulia kama vile sio tatizo, lakini ni machukizo kwa sababu Mungu anatazamia kanisa ndio litimize kupitia kanisa malengo ya Mungu yafikiwe. Sasa yatafikiwaje kama sisi hatuchukulii uzito mambo ya Mungu? Nyingi bado hazijafikiwa, vijiji na miji mingi bado haijafikiwa, ukanda wote wa Afrika Kaskazini wetu, wewe anza Misri, Algeria, Morocco zote unakuja mpaka unateremka kidogo Libya, Mauritania, zote hizo hakuna. Sasa tunafanyaje? Ni lazima tubadilike namna ya uwezeshaji wetu, utumaji wetu. Na safari hii Sayuni, kama sio mwaka huu basi mwaka kesho, mtu anatoka hapa anaenda. Ndio hivyo wanaenda kwa, yaani Sayuni haiwezekani kwamba sisi ni watoto, ni wachanga, hatuelewi. Unakuta hapana. Sasa nini kinazuia? Hatuwezi? Hapana. Nini kinazuia? Ni maamuzi tu. Hey, angalau mmoja nimechukua pale. Peleke mtu hata aende basi hata Kongo, hata Zambia. We, tunaendelea kubaki hapa mwisho tunakosana huko. Lakini pia hebu tutasoma Isaya. Mungu analo swali. Isaya 6, na sura ya 6 nimepata nafasi ule mstari wa 8. Usiendelee kujiminyaminya na kujizuilia, nitume mimi. Akasema mimi hapa nitume mimi. Mimi hapa nimefika, vigezo vimekuwa vingi vya kutokwenda, japo sisikii hata sasa kwenda moja kwa moja, lakini vigezo pia nimefeli sasa. Umri, mtu wa miaka 60 na ndio anakwenda na Sudani Kusini, hapana. Halafu wewe nina watoto 6, familia, nasema angalau wawe chini ya 4 hivi, kina mamea kizuizi hakipo. Nina timu kubwa ya kuondoka. Wewe unaangalia kule, mna sifa zote kwamba hakuna, yani hakuna kama hakuna. Haya, kama ni the ipo, japo kuta the ipo pale, the shida iko wapi? Tuna. Sasa sikiliza sauti. Mungu anasema, unashangaa kwamba wewe ndio unatakiwa kwenda. Kwa hiyo akasema usinipunguzie mwendo. Wewe ni maro. Wakati Mungu anasema Bwana usinipunguzie mwendo, nataka kwenda. Asiwepo kupunguzia mwendo. Mama ni swala kwenda na kuingia kufanya. Na ni vizuri sana kwamba kama kanisa na kama mtu mmoja mmoja nikubaliane na kile Mungu anasema. Sasa kama usikii kwenda kama vile mimi, lakini pale nimesikia kupeleka mtu. Hiyo la kupeleka. Ndio nimekwambia sikutoka kwenda pale mbele, lakini nililisikia kwamba wakupeleka wana wapo pale Sayuni. Si nika kila mtu akaangalia mimi nikawa naangalia, hey, Sayuni nikakuta ile pa hii hapa. Nikakuta wakwenda wapo. Nikasema sasa wewe kia nisaidie, mimi nitakwenda kusema, alafu na wewe sasa ukasema. Maana yeye ndiye anajua. Unafikiri Mwalimu Lazaro ndiye atakayekwenda?
Hawa tumevuka tuko huko, lakini squad hii wote makandidate wote naye. Sasa aende Kanyaga. Kwa tumtume Kanyaga. Tuonekana kwamba watu hao hivi wana akili. Kwanza hapa mzee, basi tunashukuru kwa utayari wako. Nenda akapumzike nyumbani. Hata angekuwa tayari kabisa kabisa, yuko tayari. Sema tunashukuru sana, Mungu akubariki sana, tuendelea kukuombea, endelea kutuombea, endelea kutoa sadaka. Lakini kwenda wewe mzee, tunasema tunashukuru sana. Tunashukuru sana kwa utayari wako, wewe endelea tu kutoa sadaka na kutuombea ili kina Ntale waondoke. Basi wasikie usumbufu. Akigeuka ni wewe, akigeuka ni wewe, akigeuka ni wewe. Fika basi ili kutengeneza
Na Mungu. Jamani, amina.
katikati ya wakati tulio nao, hitaji ni kubwa. Kumbuka Yesu ana mpango wa kurudi. Sasa harudi mpaka habari zake zimefika kote, watu wote wamezisikia, ili asiwepo ambaye atasema tena wao wamesikia ila wamezikataa. Sasa ili wote wasikie, ni lazima tuinuke twende tukazipeleke. Ndio sababu hata ya kwamba Ijumaa tutakuwa Paweru Pipeline pale. Sema Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Na mimi nitakuwa safari hii nitakuwa tofauti kidogo. Nitakuwa nadhani nitakuwa na notebook tena hii kubwa. Nitakuwa nachukua mahudhurio. Sielewi nitafanya nini kwa wale ambao hatakuwepo, lakini mahudhurio nitachukua. Jina kwa jina. Kwani kuna kama ambaye simfahamu jina. Sidhani. Kama nimesahau nitabonyeza mwezi nikumbushe ile ni Godfrey. Sasa mimi sihitaji kupeleka mahakamani, lakini nitahitaji tu kuwa na record nione ambao huwa wanasikia tunaposemezana. Basi. Lakini nitafanya nini baada ya hapo? Hilo na mimi sijui. Isaya ni swali ambalo na sisi tumebaki nalo na tumeondoka nalo na ndio nafika nalo kwamba Mungu hata leo anauliza ni mtume nani? Ni nani atakaye kwenda? Lazima ufike mahali usikilize, na kama hii ya kwenda usikii, lakini mbona anakwambia kale kambuzi